Haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kujia kwa wakati mwingine huu tena, na ifahamike kuwa bado naendelea kupinga, bado naendelea kukataa uzushwaji wa vifo kwa watu walio hai. Ni jambo ambalo sio la kulinyamazia kimya, ni jambo ambalo la kuongea macho makavu. Kwa nini? Kwa sababu yakiendelea kunyamaziwa haya kimya, bado wataendelea kuzusha zaidi na zaidi. Wataendelea kuzusha kwa ndugu zenu, wataendelea kuzusha kwa watoto wenu, wataendelea kuzusha kwa familia yenu, wataendelea kuzusha kwa wengine kadha wa kadha. Bado naendelea kupinga, bado naendelea kukataa, kwa sababu imeandikwa, mtendee mwingine kile unachopenda wewe kutendewa, usimtendee mwingine usichopenda wewe kutendewa. Nakataa kwa macho makavu kabisa aliyozushiwa Rose Muhando. Nakataa kabisa kwamba ni mzima wa afya kabisa, mzima wa afya, ni mzima wa afya kabisa, hana umauti wowote uliompata kwa taifa letu hili la Tanzania. Bila shaka nadhani wanaofanya hizi mambo sio watu kutoka Tanzania, bila shaka watakuwa ni watu kutoka nchi za nje wanaotafuta views, wanaotafuta followers, wanaotafuta subscribers. Nadhani ni vitu kama hivyo. Lakini hiki maandiko kibiblia imekataa kabisa, imekataa kabisa kutenda jambo wewe usilopenda kutendewa, kuzusha jambo wewe usilopenda kuzushiwa. Imekataa kabisa, imekataa, imekataa. Naendelea zaidi na zaidi kupinga Rose Muhando. Mimi nasimama kwa niaba yake, nasimama kwa niaba yake. Hajanituma, hajanipigia simu, lakini nasimama kwa niaba yake kataa ya kwamba hana umauti wowote uliompata wala hayupo kwenye hali mbaya. Ni mzima kabisa wa afya, anaendelea vizuri kabisa. Nakataa kuzusha, nakataa kuzusha vifo, kuzusha mauti, ilhali mtu ni mzima kabisa wa afya, ni mzima kabisa wa afya kabisa, na anaendelea vizuri kabisa. Jambo kama hili sijajua alitoa wapi, sijajua limetoka wapi, ambalo inazusha vitu kama hivi, inazusha vitu kama hivi. Mimi kia automatic nashindwa kunyamaza kwa sababu ngoja nisome hapa Isaya 38 mstari wa Isaya 38 mstari wa kwanza anasema, siku hizi Hezekia aliugua akawa karibu na kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akageukia uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia kwa uchungu. Umeona Bwana alipokuwa akitaka amwambie mtu, atengeneze njia zake, alikuwa hamwambii moja kwa moja utakufa, umekufa, umekufa. Alikuwa akimtumia nabii, akimtumia mtu wake yoyote, alikuwa akimwambia atengeneze mambo ya nyumba yake, atengeneze mambo ya nyumba yake moja kwa moja, sio kama hao akina jamaa wanaoshusha moja kwa moja kifo. Sijajua ni watu wa namna gani, sijajua ni kundi la namna gani, Inawezekana nyuma yake kuna malipo fulani wanayolipwa, inawezekana nyuma yake kuna vijisenti fulani wanavyojipatia kuzusha mauti, kuzusha vifo kwa watu, sasa kwa watu wa TZ Tanzania, ilhali ni wazima kabisa. Ili jambo liachwe mara moja, liache mara moja, liache mara moja, kuwazushia watu mauti, vifo. Tazama, nasema tengeneza njia ya Bwana. Neema ya Kristo Yesu, jina takatifu liwe pamoja na nyote. Amen.